Wajae kanisani. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa gharama yoyote, kwa uongo, kwa vyovyote vile, waje wasali kanisani. Sawa. Kwa na namna pekee shetani anajua watu wanapenda kumwabudu Mungu, lakini watu hawapendagi pressure. Sawa? Umeelewa? Watu wanataka kumwabudu Mungu ila hawapendi nini? Pressure. Hawapendi yani ile ya kudemand hiki dhambi, hiki dhambi, hiki dhambi, hawataki. Wewe waambie tu hapa tunamwabudu Mungu yule yule aliyefanya mbingu na nchi, lakini hapa ni pa uhuru, chochote tu mtafanya. Pressure imeondoka, watajaa. Kesho tu asubuhi, wala uhitaji kujiunga na Freemason, wala uhitaji kujiunga na nini. Sawa? Waambie tu unaweza ukazini, jitahidi tu usikose ibada. Usikose ibada. Ukitoka kuzini jitahidi ufikepo na kanisani. Sawa? Jitahidi ufike na kanisani ukitoka kuzini. Nyinyi mnaokunywa pombe, cha msingi msiwe tu mnakuja mnanuka pombe, sawa? Mkiwa na bia zenu kwenye mafriji huko, jitahidini mnakunywa wakati wa kupumzika, sawa? Wanaitikia sawa, sawa, sawa. Nyinyi vijana wa kike na wa kiume, mkiona mili inachemka sana, unaweza ukawa na kijana wa kiume mmoja, usizidishe, sawa? Angalau mmoja, sawa? Haleluya. Baba, yani afundisha vizuri. Sawa, wanapiga makofi. Kesho anaenda kumwambia na kijana mwenzake, sisi kanisani kwetu ni sawa, sisi kanisani kwetu imeruhusiwa. Wanaongezeka, wanavutana. Lakini ukisema hii dhambi, hii dhambi, hii dhambi, unasali wapi? La, hii dhambi, hii dhambi, hii dhambi. Utaweza. Yesu asifiwe. Nenda leo katafute makanisa ambayo watu wanafundishana ukweli, watu wanakemeana dhambi, yanahesabika. Yanahesabika. Leo watumishi wa Mungu ni kama vile wana hekima, ni kama vile wanamjua Mungu, yani kama mtenda dhambi anaenda naye vizuri kidogo kidogo. Yaani wanamng'ata afu wanamuuliza, unajua pale wanamng'ata, wanamng'ata tu. Dhambi, lakini sio dhambi sana. Sio dhambi sana, yani na wewe ni mtu mzima unaweza ukaona. Sawa? Ndio mtumishi anahubiri. Sio? Bwana ubarikiwe. Yaani kumwambia mtu hii ni dhambi. Biblia inasema hivi, imeondoka leo kabisa. Kanisani mahali ambapo tunaenda kutafuta utakatifu, hapo ndio wababa wanapiga wake zao leo. Sawa? Kanisani ambapo tunaenda kutafuta kumcha Bwana, hapo ndipo ambapo watu wanazini leo, umo kanisani. Yaani binti na kijana wa kiume humo. Sio? Yule mmoja kiongozi wa praise na worship amezini na wana praise wote. Wote, mchungaji anashtuka. Kiongozi amezini na wana praise wote saba. Na Mungu wangu sasa kawatenga wote saba. Kumbe siku zote wanafanya mazoezi ya praise, wanaimbisha praise alafu ni wazinzi na wanazini na mwalimu wa praise. Sawa? Unaona shida inapokuja? Bwana ubarikiwe. Manabii wa uongo, watu ambao hawezi kumtabiria mtu kweli. Leo ni kama tu naona kuna hatari mbele yako. Naona hatari mbele yako. Bwana majeshi asema upande mbegu. Usipopanda mbegu naona madhara makubwa mbele yako. Hakuna cha madhara wala hakuna cha lolote. Wanataka tu utoe hela. Nilikuwa mlimani kuomba, Bwana amenionyesha kwa sababu haya matatizo ni nini, unatakiwa utoe sadaka. Sadaka nayo wanakupangia, sio jitolee sadaka unayotaka wewe. Wanakuambia matatizo ulionayo ni makubwa. Kwa hiyo Bwana ameniambia inabidi utoe sadaka kubwa zaidi ya matatizo yako. Manabii wa nini? Wa uongo. Sawa? Yesu asifiwe. Hawezi kukaripia dhambi. Hawezi kusimama na kusema taifa hili Bwana majeshi asema. Wao kazi yao ni kusimama, naona gari mbele yako, naona utukufu mbele yako, naona kuinuliwa, naona kufanikiwa, naona kustawi. Ni sawa, hayo yote ni sawa. Sio? Kuona gari, hayo yote ni sawa. Kuinuliwa, hiyo yote ni sawa. Lakini Mungu sio wa upande mmoja. Sawa? Mungu sio upande mmoja. Mungu anafariji leo, kesho anakaripia. Mungu anaonya leo, kesho anatia moyo. Sio upande mmoja Mungu. Sawa? Na ukitaka Jua rahisi, ukitaka kujua nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, mwalimu wa uongo, utasikiliza mafundisho yake. Ana fundisho moja. Sawa? Ana fundisho moja. Anatia moyo, anatia moyo. Sawa? Ni mafanikio, ni mafanikio. Yaani usikiaji hapo utakatifu. Hapa ukija ulikuwa unatembea kwa miguu utaondoka na gari. Yaani kama vile tunakuja kukusanya magari kanisani. Haina shida. Kila mmoja anataka leo. Yesu asifiwe. Kila mmoja anataka maisha bora. Kila mmoja anataka kustawi. Lakini ni lazima sasa tunapojifunza, tunajifunza tunasema haya yote ni ya muda mfupi. Sawa? Haya yote ni temporary. Magari yote ni temporary. Parapanda ikipiga leo, umepita. Ukifa leo uzikwi mwaka. Umesoma ni profesa, ukifa leo uzikwi na cheti hata kimoja. Sawa? Daktari bingwa, inafika zamu daktari bingwa anayetibia wenzake na yeye mwenyewe anaugua anakufa. Hayo yote ni temporary. Sio ya kudumu. Sawa? Mtumishi wa Mungu wa kweli atafundisha, atamtazamisha mtu maisha baada ya haya. Leo hii dunia imekosa maisha, imekosa mafundisho ya watu kuonyeshwa kuna maisha baada ya haya. Walio kanisani wafundishwe, unaona hiyo biashara iko siku moja utakufa. Sawa? Utaiacha. Unaona hiyo shule unayosoma iko siku moja utakufa, watu wataendelea kusoma hapo. Wewe utakwenda wapi ukifa? Mafundisho ya kuwatazamisha watu kesho yao. Mafundisho ya kuwaonyesha watu tupo leo, kesho hatupo. Mafundisho ya kuwakumbusha watu, unakumbuka babu yako yuko wapi leo? Bibi yako yuko wapi leo? Yule msomi mbobevu yuko wapi leo? Yule rais wa kwanza wa Tanzania yuko wapi leo? Ni kweli wewe ni rais leo, walikuwepo wengine kabla yako, wako wapi leo? Ni kweli una hela leo, wako watu walikuwa na hela zaidi ya hizo ulizonazo, wako wapi na hela zao leo? Kumtazamisha mtu asiishi ng'ambo hii akasahau ya kwamba kuna ng'ambo nyingine ya pili tunafanya nini? Tunaenda. Sasa kazi ya uongo, kazi ya manabii wa uongo kwenye kizazi chetu, kwenye zamu hii, wana kazi ya kututazamisha hatima yetu ni hapa. Jenga nyumba nzuri, ukawa na gari, ukawa na mume, ukawa na mke, ukawa na kila kitu, umesoma, basi imekwisha. Ukiwa na hivyo ndo imeanza sasa. Haijaisha. Ndo tumeanza maisha sasa. Umeona? Baada ya kuvipata hivyo vyote, iko siku moja kufumba na kufumbua. Oho, hebu tuende wapi? Kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura 15 mstari wa 50 mpaka 58. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 mpaka 58. Ndio.
Biblia inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya,
Taratibu taratibu. Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu.
ya kwamba nyama na damu, huu mwili sasa, sawa? Akisema nyama na damu anazungumza huu mwili ulionao, huu mwili nilionao. Sawa? Alafu shida sasa, angalia mazingira yalivyo. Huu mwili, Biblia inasema Wagalatia 5 kuanzia 16. Anasema basi nasema enendeni kwa roho wala mtatimiza tamaa za mwili. Huu mwili wenyewe shauku yake ni kupata vitu vya dunia. Sawa? Huu mwili shauku yake ni kupata vitu vya dunia. Na unayo hiyo shauku na utaendelea kuwa nayo. Sawa? Na kwa nini unayo na utaendelea kuwa nayo? Kwa sababu unajua mwisho wake ni duniani. Huu mwili. Sawa? Umetoka katika mavumbi, utarudi katika mavumbi. Umeona? Kwa anasema ndugu zangu, nisemayo ni haya, nyama na damu haviwezi kulisi ufalme wa Mungu. Maana yake ujue mwili wako hautaingia mbinguni. Huo mwili ulionao. Huo mwili ninaosimama nao hapa sasa hivi. Sawa? Huu mwili ambao yamkini unaweza ukawa unatutumikisha, ambao tuna uwezo wa kuacha imani ya kweli, tukaenda kwenye maombezi ya uongo, tukapotelea huko ili upone huu mwili. Sawa? Huu ili upone. Ambapo mtu anaweza akasacrifice uhai wake, akasema niulishe mwili wangu ule, usilale na njaa. Hautarithi ufalme wa Mungu, ndugu nasema.
Shiba, utanenepa, utapendeza. Siku moja watu watasema fulani ametutoka. Swali la kwanza, tunazika lini? Kama unakuwa smart kusikiliza watu. Sawa? Yesu asifiwe. Nikifa tu, ukifa tu, swali la kwanza, tunazika lini? Tunaenda kuzika mwili. Wewe mwenyewe umeenda wapi? Ndio huyu tunasema fulani amefanya nini? Ametutoka. Sawa? Sasa Biblia ina garanti, nasema ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kwamba nyama na damu havitarithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo una garanti, nina garanti ya kwamba mwili wangu hautaingia mbinguni. It is guaranteed. Sawa? Ulishe vyovyote, uvishe vyovyote, upendezeshe vyovyote, ustawishe vyovyote, lakini ujue mwisho wake tutaufukia hapa chini. Ulitoka hapa chini, utarudi hapa chini. Sawa? Alafu na Mungu amekuwa smart wewe. Mungu yuko smart. Kuna watu wanakufa na tunahudhuria misiba, Mungu anatukumbusha. Iko siku na wewe watakuwa wanahudhuria wa kwako. Mbona alivyo smart? Sawa? Walihudumia miili yao na wewe unahudumia wa kwako. Iko zamu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Mstari unafuata.
Wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Ndio.
Angalieni, nawaambia ninyi siri,
Angalieni, ninawaambia ninyi siri.
hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Hatutakufa wote, lakini wote tutabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni sasa, Paulo analiandikia kanisa, anasema angalieni, ninawaambia siri. Unaona? Angalieni, ninawaambia siri. Analiandikia kanisa. Hatutakufa wote. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba ili unyakuo uje, ambao tunajifunza jioni ya leo kwamba iko siku dunia nzima watu watakufa. Sawa? Tumetoka Mathayo sura 24, anasema kama vile ulivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walivyokuwa wanaoa wanaolewa, ndivyo ambavyo inakuja na zamu yetu. Mambo yote yanaendelea kama kawaida. Sawa? Watu wataendelea kusoma, wataendelea kusomesha, watu wataendelea kuoa, wataendelea kuolewa, watu wataendelea kununua magari na kuuza magari. Kati kati ya watu wako busy pale. Sasa parapanda kupigwa kuna kwa namna mbili. Inaweza ikapigwa ya kwangu peke yangu. Parapanda ya kwangu peke yangu, maana yake unasikia nakuja ametutoka. Hiyo ni parapanda ya kwangu peke yangu. Zamu ya kwanza. Nasubiri siku ya ufufuo. Kwa nini ni parapanda? Kwa sababu Waibrania 9:27 anasema kama tulivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Nikishakufa hakuna tena negotiation. Unaona shida? Yaani nikikata leo roho yangu duniani, kinachoenda kutokea pale na kwenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu peke yangu. Baba hayupo, mama hayupo, mchungaji hayupo, askofu hayupo. Hapo ndipo watu watakuwa wanasema ningejua nisingesali lile kanisa, ningejua nisingeambatana na yule mchungaji, ningejua. Umechelewa peke yako. Sasa Mungu anatubu unyakuo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema angalia, nawaambia siri, hatutakufa wote. Yaani unaona leo mtu anakufa, wengine wanazaliwa. Kuna watu wanakata roho, wengine wanazaliwa siku hiyo. Kwa nini watu hawaishi? Kwa usifikiri ya kwamba siku moja nikiona watu wamekufa sana, najiandaa nasema karibia unyakuo unakaribia. Biblia inasema hawatakufa wote. Yesu asifiwe. Angalieni, ninawaambia si hatutalala wote, lakini sisi wote tutabadilishwa. Anasema sawa, hatutalala wote, hatutakufa wote, lakini sisi wote tutabadilishwa.
Mstari wa 52, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika.
Oho. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua. Sasa nimesema unyakuo ni tendo la ghafla. Sawa? Kunyakua ni tendo la nini? La ghafla. Kama vile ambavyo unaweza ukawa na simu yako, anapita kibaka anaichukua ghafla.
Alafu muone tena amepotea. Mvua itakapokuwa siku ya kuja kwa Yesu. Sawa. Watu watakuwa busy, watu watakuwa shuleni wanasoma, watu watakuwa madhabahuni wanafunga ndoa, wachungaji watakuwa madhabahuni wanahubiri, watu watakuwa wanakobisa wanaanzisha makanisa. Ghafla amesimama anafundisha, Yesu Kristo anakuja ananyakua kanisa. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Parapanda mwisho itapigwa. Parapanda ikipigwa, Paulo anajaribu kulifanya lile jambo kanisa. Amesema ninawaambia siri. Anajaribu kulitazamisha kanisa, itakuwa ghafla kiasi gani? Kufumba na kufumbua. Anawaambia kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Funika macho yako, funika, fungua. Ni tendo ambalo litatokea duniani, ambalo dunia nzima itashtuka. Yaani dunia watu watashangaa. Kitu kimetokea ghafla. Kwa sababu wachungaji watakuwa madhabahuni wanafundisha, ghafla mchungaji anapotea. Washirika watakuwa kanisani, ghafla mshirika mmoja amepotea. Biblia imesema ile Mathayo, anasema watu wawili watakuwa na saga kondeni, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Watu wawili watakuwa kanisani, wote wanaimba praise na worship, mmoja anaondoka, mwingine amebaki. Mchungaji na mama mchungaji wamelala kitanda kimoja, mama mchungaji anaondoka, baba mchungaji anabaki. Watu wawili watakuwa pamoja kondeni, mmoja ananyakuliwa, mmoja anabaki. Wanawake wawili watakuwa na saga unga, mmoja anachukuliwa, mmoja anabaki. Alafu ghafla mmoja anasema
Sawa.
Mara moja ghafla, mchungaji haonekani, fulani haonekani, fulani haonekani, watu fulani haonekani, watoto wadogo wale wananyakuliwa. Biblia inasema acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa sababu watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Kitakachofanya dunia nzima ijue kanisa limenyakuliwa, watu watashtuka. Wale watu waliokuwa na misimamo ya wokovu. Kwa ndio maana sasa shetani anafanya jambo, anataka kutuneutralize wote. Atufanye wote tuko sawa, atufanye wote wokovu Bwana ni kwa sababu tu ulisema Yesu ni Bwana, unahudhuria kanisani, unaenda unatoa na sadaka, unakuwa unaomba kidogo, unafunga na kufunga, hivyo umemaliza. Sawa? Ili ashushe viwango vya wokovu. Biblia inaposema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake siku zote anifuate. Kumwendea Yesu sio rahisi. Asije akakutia mtu moyo, asije akakudanganya mtu. Anasema tunaingia tu, tunaingia. Kuingia mbinguni sio rahisi. Hawaingii watu na vyeo vyao huko, hawaingii watu na uchungaji wao. Unakuwa mchungaji, unachunga, parapanda inapigwa, unabaki, kwa sababu viwango vya Mungu ni viwango vya kimungu tu. Sawa. Halafu Mungu yeye huwa hana kucompromise, kunegotiate. Tumekuona wewe umejitahidi kwenye hili eneo, lakini umeshindwa hapa. Sasa tukuache wewe, ulikuwa na bidii, njoo tufanye tena. Anasema chachu kidogo, chachu donge zima. Sawa. Yesu asifiwe. Chachu kidogo, chachu donge zima. Umesema kweli, umedanganya kidogo. Mungu anasema umechachiwa donge zima. Maana tukifundishana safari ya kwenda mbinguni, Yesu anasema lazima mtu ajikane. Kujikana ni kujisahau. Sawa. Biblia inasema he must forget himself. Sawa. Ile Biblia ya King James inasema ili mtu amwendee Yesu lazima ajisahau. Yaani kuna wakati fulani una njaa lakini huna namna ya kupata chakula, ila kwa sababu ya Yesu Kristo unajisahau, unalala na njaa. Sio kama Ayumi. Naishi maisha ya kawaida, mtoto wa kike una uwezo wa kwenda na wewe kujiuza huko. Unajisahau. Naishi maisha ya chini, huna viatu, huna nguo za kubadilisha. Zako watu wanakucheka. Unakuwa kama sio kama wewe. Mbona mwenzako alifanya hivi akapata hivi? Ila kwa sababu ya Yesu Kristo unajisahau. Naishi maisha ya chini, unajua unachokitafuta kwako. Yesu asifiwe. Unajua unachotafuta.
Anasema hivi, parapanda mwisho itapigwa, kufumba na kufumbua kwa dakika moja tutabadilishwa. Ametangulia kusema hatutakufa wote, tutabadilishwa. Tunabadilishwaje? Lazima hii miili ivae kutokuharibika, hii miili iharibikayo ivae kutokuharibika. Sawa? Lazima ibadilishwe. Sawa? Lazima tuvalishwe miili ya utukufu ambayo tutaenda kusimama nayo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kwa sababu tukienda na miili tulionayo hatuwezi kusimama mbele za Mungu. Akishuka tu Mungu hapa, mtu hawezi kusimama pale. Sawa? Waulizage tu watu hao, unaomba hapa mara unashangaa mtu wa Mungu anageuka. Waulize vizuri tu, ilikuwa kuwaje ukageuka kuwa kama? Siku mbili nikashangaa tu Mungu mtu ameishiwa nguvu. Hii nyama na damu zikikoraidi na utukufu wa Mungu, tunazimia wote, tunazirai. Lakini kule mbele nimekwambia tunaenda kusimama kwa ajili ya hukumu pale. Nimesema huku pana miaka 7 imebaki duniani, miaka 7, mitatu na nusu ya dhiki, mitatu na nusu ya dhiki kuu. Sisi tunaenda kusimama pale miaka 7, tunaenda kusimama kwenye karamu. Tunakwenda napiga hatua mmoja mmoja. Ulifanya nini duniani? Ni kweli niliishi maisha matakatifu, lakini nililetwa duniani nifanye nini? Sawa. Nililetwa duniani nifanye kitu gani? Yesu alinileta duniani ili nifundishe, alileta duniani niwe mchungaji. Mimi nilipofika duniani nikawa mfanya biashara. Kaanzisha duka, nikawa nanunua magari Dubai na kuja kujumlisha Tanzania. Kwani ni dhambi kufanya hivyo? Halali kabisa. Sawa. Nilijitahidi lakini niishi maisha matakatifu. Mungu anasema leta kazi uliyofanya duniani. Sasa umeona tumeenda kusimama mbele za Mungu ambaye ukisoma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 anasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, mbingu na nchi zinakimbia uso wake. Yaani Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Yohana anaona, yaani sio kama anafukuza, yaani mbingu watu kuona Mungu yule pale kabisa, mtu mwenyewe anasema sawa. Huyu ni Yesu ambaye siku zile akiwa katika mwili alikuwa Yohana anaegemea tu kifuani. Unakumbuka? Lakini siku ile Yesu alipomtokea, Biblia inasema akazimia Yohana. Lazima hii miili ibadilishwe. Sasa hii miili inapobadilishwa, unaona parapanda mwisho ikipigwa, tukio la kwanza kabisa, waliokufa wanafufuliwa. Aliyekufa katika Bwana. Wachungaji wa Kristo, watu waliookoka wakamwishia Mungu, hawakuiona hii dunia ni kitu. Biblia inasema msipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, humpenda Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 11. Sawa. Sasa mtu akipenda dunia, humpenda Mungu kwa moyo. Huwezi kupenda dunia ukampenda Mungu. Sawa. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, sawa, na ukiwatazama watu wanaoenda mbinguni utawajua tu. Utawajua tu, hawakimbizani na hii dunia. Hawakimbizani nayo. Hata kama tutageukana kanisani tukaanza kufundishana tofauti, lakini waendao juu hawakimbizani nayo. Tofauti, dunia inaenda kushoto, wanaenda kulia. Na ukiwaona unasema sijui ukoje. Yupo yupo tu. Mchezaji sio benki, mchezaji sio mwenyewe. Vitu ambavyo wengine wanachangamkia, yeye anaona si kitu kwake. Anatafuta kitu gani? Anatafuta mwili mpya. Anataka kuvikwa mwili wa utukufu huyu mtu. Anasema parapanda ya mwisho ikipigwa, kufumba na kufumbua kwa dakika moja. Anasema wakati wa parapanda ya mwisho, sisi ambao tuko hai, wale waliokufa watafufuliwa kwanza. Sisi akisha tulio hai tutabadilishwa, tutaungana nao kumlaki Yesu. Yesu atakaporudi awamu hii, hatakanyaga nchi. Sawa? Hatakanyaga nchi. Hatakanyaga nchi. Biblia inasema tutaungana nao kumlaki Yesu. Atakuwa mawinguni.
Yule mtu anakufa katika Yesu Kristo. Yule Roho Mtakatifu aliyeishi naye ndiye atakayemfufua pale, sio parapanda. Roho Mtakatifu ambaye uliishi naye. Sawa? Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Roho Mtakatifu ndiye aliyempandisha Yesu. Biblia inasema wakati wanafunzi wanashangaa, malaika wawili wakaja wakasema, huyo Yesu mnayemuona anakwenda, siku moja atakuja hivyo hivyo. Alipandishwa juu akapokewa na mawingu. Nani alikuwa anampandisha? Roho Mtakatifu. Ni watu hawana hata Roho Mtakatifu hapo tu kanisani. Sawa? Ni watu wanakufa kidini tu kanisani. Nini ni Pentecoste? Sawa, haina shida. Nini ni TAG? Sawa, haina shida. Nini si nini dhehebu gani? Sawa, haina shida. Lakini shida ya Mungu, hayo yote si kitu mbele za Mungu. Hayo yote si kitu. Mungu anataka watu wabatizwe katika Roho Mtakatifu, watembee na Roho Mtakatifu. Akifa leo anaenda pale, tunawekeza mwili pale, anasubiri siku ya ufufuo. Parapanda ikipigwa, yule roho aliyetembea naye ndiye anayepasua lile kaburi, anatoka. Watu watatoka. Siku hiyo hakuna atakayeona kaburi limepasuka. Hakuna atakayeona. Biblia inasema ni kufumba na kufumbua. Hata kama kuna tukio linaendelea, watu wako kwenye gari, dereva anaendesha gari, huwa anajaribu kuimagine, dereva anaendesha gari, alafu yuko mteremko wa Iwambi pale, ghafla dereva ananyakuliwa. Unafikiri nini kinachotokea? Biblia inasema siku hiyo mauti itashikwa mkono na kunyakuliwa. Ajali haitaua watu kwa sababu kuna kipindi wanatakiwa wakakiishi cha kujiangamiza, cha kusema Yesu ni Bwana au cha kusema Yesu sio Bwana. Mauti itashikwa mkono hivi na kunyakuliwa. Hiyo ndege huko rubani ananyakuliwa, itashuka vizuri. Wala usifikiri kutakuwa na maajali siku hiyo. Yaani utashangaa tu tumekaa hapa tu linadondoka. Taratibu, taratibu. Wanatakiwa waje waishi kwenye kipindi cha miaka 7. Sawa? Waje wapate chapa ya mpinga Kristo. Sio wafe, waje wapate chapa ya mpinga Kristo. Mimi nawe tutakuwa wapi siku hiyo? Utakuwa na CV siku hiyo unatembea, mimi nilikuwa baba askofu, mimi nilikuwa mchungaji. Haitasaidia lolote, haitasaidia lolote. Tena ndo siku hiyo ulikuwa askofu, ndo moyo unakuuma, unasema sasa nimebaki na nimepoteza watu 600. Nilikuwa na washirika